Kwa sababu tumekutana na Mheshimiwa Rais, mara nyingi amekuwa akisema kwamba wenzangu, njoni tuzungumze, tuongee, badala ya kubishana kwenye majukwaa na kutupiana maneno. Sasa tangu hapo tunajua kwamba kuna maridhiano. Sasa hii nafasi aliyoisema ya kwamba njoni, basi ndipo kuja kujitambulisha. Tumenong'ona mengi yanayohusu maridhiano ya nchi hii na mustakabali mwema wa kuendesha nchi hii pamoja, na tumemwelewa kwa nini yale mengine ambao pengine kwa sababu ya kujua watu hawajui liko lipi, katueleza hali iko hivi na nia nzuri tunayo, na inshallah kwa dhamira ya kujenga nchi yetu tutayatekeleza kwa mujibu alivyoacha marehemu, isipokuwa kuna hatua nyingi zinazohitaji kufanywa kabla kuchukua hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Tunamshukuru na tutawaeleza wanachama wetu ukweli ukoje katika swala hili la maridhiano.
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi ya kukutana na mwenyekiti mpya wa chama cha ACT Wazalendo. Kufuatia ombi lake, alituma maombi ya kutaka kuonana na mimi kwa madhumuni ya kuja kujitambulisha kama mwenyekiti mpya wa chama cha ACT Wazalendo. Na baada ya kupokea ombi lake nikampa nafasi ya kuja, na amekuja pamoja na kujitambulisha kwa sababu ni mtu ambaye tunajuana, lakini amekuja kujitambulisha rasmi. Baadaye tukazungumza mambo yanayohusu mustakabali wa nchi yetu. Kwa hivyo kwa ufupi tumekuwa na mazungumzo mazuri yenye mwelekeo mzuri wa kuendeleza serikali ya umoja wa kitaifa, lakini vile vile kuangalia mustakabali mpana wa nchi yetu kwa ujumla.